Lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Hali ya simanzi ilitanda katika uwanja wa Mweiga, kaunti ya Nyeri, wakati wa ibada ya wafu ya wanafunzi 21 waliofariki wakati wa mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha. Ibada hiyo ilihudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyesoma ujumbe wa risala za rambirambi kutoka kwa Rais William Ruto. Wizara ama waziri wa elimu Julius Ogamba naye kwa upande wake alisema kuwa serikali itahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wanafunzi wote shuleni. Clement Masombo na arifu zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Wazazi na waombolezaji waliofika kwenye uwanja wa Mweiga walitokwa na machozi walipoona majeneza 21 ya watoto wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha yakiwa yamepangwa kwa safu wakati wa ibada ya wafu kuashiria safari yao ya mwisho. Wanafunzi hao waliaga dunia kutokana na mkasa wa moto ulioteketeza bweni la wavulana shuleni humo usiku wa Alhamisi tarehe 5 mwezi Septemba. Na siku ya Alhamisi, viongozi wa dini, walimu, wazazi pamoja na wanasiasa walifurika katika uwanja huu kutoa heshima zao za mwisho huku wakiwaomboleza kama mashujaa.
Together, we worked tirelessly in the big hope that in the long run, we should become that which we had constantly reminded ourselves we would want to become when we grow up.
These young souls, innocent young boys, our heart cries for them. When you look at them, they are innocents. They are no more.
Kati ya 21 hao waliaga dunia, mmoja alikuwa mwanafunzi wa gredi ya 5, wanane wa gredi ya 6, 9 wa gredi ya 7 na watatu wa gredi ya 8. 9 kati yao walizikwa Alhamisi, 10 watazikwa Ijumaa na wawili wa mwisho kuzikwa siku ya Jumamosi.
Ningetaka niwajulishe kwamba tuondokapo hapa tutaweza kuwa na mazishi katika boma 9 ambazo zitaweza kukamilisha mazishi siku ya leo.
Wazazi hawa ambao wanalia masuala mengi, we've seen some of them break down. Jesus is telling you, go tell, I'm still God and I'm on the throne.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba, hata hivyo, ametoa hakikisho kwamba serikali inaendelea na uchunguzi kubaini kiini cha moto huo.
We are keen to establish the cause of the tragedy that cost these young lives. The Directorate of Criminal Investigation is leading in this process. And we, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers.
Clement Masombo.